Na watu hawaiamini Yanga kwa jinsi na Yanga ina matokeo mambo matatu. Ina mpira mwingi, ina magoli mengi, ina burudani. Yaani Yanga inapofanya mpira, unamaliza kuangalia mpira huku na unatoka pale umefurahi. Utoki umenunua kusema tu "Ah, leo bana tunamshukuru Mungu. Leo tunamshukuru Mungu." Hayo matokeo yako kwa ndugu zetu.
Lakini kwenye mchezo wa leo ni kama baadhi ya mashabiki hawajapenda.
Hatujafurahi mpira wao, hatujafurahishwa nao.
Kwa nini hujafurahi tena?
Mpira wa kizembe, yani mpira umelala, mpira umepooza, mpira kama vile watu wamesinzia.
Yaani kupoza ndio kimekufanya usifurahi.
Furaha inatoka wapi? Hiyo mpira wanao ndugu zetu. Wao wanapata goli moja wanatoka jamaa, ila leo kwa kweli leo sijui ilikuwaje leo. Ila lakini mpira wa Yanga tunaotaka ule uliopigwa na Mtibwa, uliopigwa na Al Ahly, uliopigwa na Medeama kule kwao, uliopigwa na Belouizdad ndio mpira tunaotaka kwa Yanga.
Niambie leo nini kimewakuta? Mpira mwingi lakini magoli kiduchu sana.
Yaani inasikitisha, na hii kiuhalisia kocha inabidi tukae naye vizuri. Kwa sababu yani haiwezekani watu wanalala. Aziz Ki anasinzia. Max Nzengeli anakosa magoli matatu yeye na golikipa. Msonda anakosa magoli yeye na golikipa. Ina maana kawafundisha nini? Hatukuelewa. Sisi hatujaelewa kwa leo ule mpira. Kiuhalisia tumetoka na sisi leo kwenye ma TV tumenuna.
Pamoja na kushinda menuna.
Tumenuna hizo goli tatu hatukulizika nazo, tutaka 8, 10 na mpira upigwe mwingi na burudani. Goli, mpira wa Yanga ni burudani. Mpira wa Yanga ni burudani. Sio unashinda au unaondoka umenuna tu kwamba leo tumebahatika. Sasa mipira ya wapi? Ile mipira anacheza saa hizi kwa Mausinge, Kigoma ndio anacheza mpira hivi.
Sababu nimeona Diarra amepiga penalti, amechomoa penalti.
Yule uwezo wake ni mkubwa. Watu wanamchukulia kwamba walifungwa si matuta si kwenye ngao, wanachukulia kwamba kila mmoja atamfunga. Diarra noma. Diarra hafai. Na ndio maana anachukuaga misimu hii hapa katikati anachukuaga udakaji bora, mchezaji bora au golikipa.
Anasema jamaa kwamba mpira bovu bovu ulipo.